Sawa. Kuna dili hapa.
Lipi?
Hapa kuna mteja wa kuku kajitokeza. Kuku mmoja ananunua shilingi 18,000 ya Kitanzania.
We.
Kuku huyo.
Ehe.
Sasa na mimi nimekaa hapa nimetafakari, mimi kuku sina.
Ndio.
Lakini sasa wewe pale usha kuzana kaka yako.
So nimeshafukuzana. Nimefukuzwa. Yaani tukisema tumefukuzana na yeye atakuwa kuna sehemu ameenda.
Yeye ndo kakufukuza wewe.
Kwa kunionea.
Lakini mpaka sasa hivi wewe hauna pa kwenda. Na ukizingatia kaka yako pale anakuku. Sasa tena yule anayehitaji kuku anahitaji kama kuku 150.
150.
150.
Tobo hilo.
Kosa wewe pale.
Ndio maana nasema kiboboja. Nimetoboa.
Kuku 150.
150. Nimetoboa.
Sasa hilo tunalifanyaje? Wewe ndo mazingira pale kwa kakako unajua vizuri. Yule sikakufanyia wewe ubaya ubwela.
Roho mbaya.
Leo mbaya. Sasa wewe usimlee.
Na mimi nimfanyie nini?
Leo mbaya.
Yaani roho mbaya nalipo kwa roho mbaya.
Uma mambo wewe.
Una akili. Sasa umesema 18,000. Huyu mmoja. Huyu mmoja. Kama kuku hajabale ananunua kwa shilingi ngapi?
Ili mradi awe kuku.
Na kama hajavunja ungo?
Awe kuku.
Hata akiwa mdogo mdogo bei moja.
Yaani yule kama ikiwa ni yule kuku kuna na vifaranga vyake yule na kile kifaranga kinanunuliwa kwa bei hiyo hiyo.
Asante.
Sasa wewe usikatoka nje, wanakwambia nchi za nje wenyewe.
Hapo ndo nakukubaliki. Sasa mchongo huu mimi nitaala. Pole bwana. Pole. Simo kwenye mpango. Naona kama unaangalia jicho mbaya.
Hii ya kwanza hiyo. Endelee.
Sasa si furaha.
Furaha tunapigana pigana kama nyani. Wewe umekuwa nyani wewe. Unaanza kuharibu kikao sasa.
Hiki kikao wewe. Mwenyekiti nani?
Julikana hapo.
Itakuwa mimi. Sasa huu mpango unakaa sawa. Mimi nakusikiliza wewe. Ukitaka hata sasa hivi niko tayari. Lakini nikuombe tu hapo kwako nitaka kama wiki mbili tatu hivi. Sisi tuko kwenye mpango wote.
Sasa kwa kuna huu mpango wa kukaa kwa wiki mbili tatu. Hilo tutaliangalia. Hebu kwanza tufukuzie kwanza ile dili. Ukishapata hela sasa tunajua hapo hapo tunafanyaje?
Ndio. Mimi nikipata hela cha kwanza natafuta mwanamke mzuri. Yaani huyo
Toa bana mbakaji. Hapo sasa ndio utajua sifa ya mbakaji kwa mwanamke.
Okay, sawa, utajua hadi sifa ya wizi kwa nani.
Wizi sasa. Kwa hiyo hapo tunapotoka na hapa sasa tukiwa wewe ndio mbele. Kwa sababu mazingira pale si unajua.
Sasa mimi simfukuzwa, tukiwa wewe mbele wewe.
Sasa wewe pale nyumbani si ndio unapajua huko kakako.
So mchana sasa, mchana mimi nimeshafukuzwa mchana unataka nikamate.
Sasa pale jioni jioni utaenda kupiga tasa wewe unaangalia ameenda upande gani.
Muda wote tunaenda na nani?
Unatangulia.
Tunaenda na nani?
Unatangulia
Na nani?
mwenyewe. Mazingira kikaa sawa unaniambia sasa.
Simo kwenye mpango.
Hutaki hela wewe.
Mpango simo.
Hela hutaki na maana.
Unatangulia na nani? Sema wote, tunatangulia wote. Sasa haya, mimi natakaje hela wewe ukae nyuma nyuma.
Haya sawa, kwa sababu hii dili ni nzito na ina hela, basi tutaenda.
Bonge la dili. Tutakuwa wote. Wewe mbele pale, mimi nyuma yako.
Mimi ndo nakaa nyuma yako, wewe si ndo utangulia.
Ukae nyuma ya nani? Hamna dili la hivyo. Kwa dili umalaya, ukae nyuma ya nani? Ukae nyuma ya nani? Kwenda huko umalaya tu bwana.
Mimi nakwambia vitu vya maana unaleta masiara.
Una lolote. Sasa ukae nyuma ya nani? Mwanaume yani ukae nyuma ya mimi mwanaume, unakaaje nyuma yangu? Mimi ndo nikae nyuma yako, wewe una wewe utapenda. Vipi mimi sio mzoefu baba, mimi nimeutunza muda mrefu, ukae nyuma ya mimi kiliweje? Kumbe ulikuwa unatia mtoto.
Yaani so acha ujinga basi, mtu anapozungumza vitu vya maana unakaa unatulia. Yaani wewe mbele mimi nyuma. Yaani wewe kwa sababu pale ndo nyumbani unajua kona zote za pale zinapokaa zinapolala wewe ndo unapafahamu. Kwa mimi naendaje kufanya kitu ambacho sijui wapi mlango ni upi zinakaa? Wewe lazima ndio uwe mstari wa mbele. Uwe wa kwanza kwenda kugundua wapi zilipo.
Mimi napajua.
Haya, yaani ulikuwa unamaanisha kwamba mimi ndo natangulia mbele.
Tunaongozana, wewe unakuwa mbele, mimi nakuwa nyuma yako.
Muda huo tunapiga kale kanyimbo. Tangulia mbele nami nikufuate.
Nyuma. Yaani unapoimba sasa.
Ule nyuma vipi?
Una akili.
Mbona hapo unapakazania?
Si ndo hapo kulikutangulia.
Ah.
Si lazima mmoja abaki nyuma mwingine awe mbele.
Kwa hiyo tukisema twende kwa hivi tunalingana hivi, tunakosa.
Tunakamatwa mapema.
Ah.
Eh.
Haina shida. Tunaweza kwenda. Sasa mimi naomba kwenye huo mchongo fanya unavyojua mambo yote. Yaani fanya kwa ustaarabu unavyopambana mwenyewe. Huo mchongo huo usifeli. Nikipata pale nachukua chumba napangisha mademu kama wote.